Kila timu inahitaji matokeo kutengeneza nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi. Kucheza Chamazi si ugenini, ni ugenini kwa maana ya ratiba na taratibu za ligi, lakini Chamazi ni Dar es Salaam pia, kwa hiyo hatuna shaka na hali ya hewa. Tushacheza mara kadhaa kwenye uwanja huo, kwa hiyo hatuna wasiwasi na mazingira yoyote ambayo yako kwenye uwanja wa Azam Complex. Wachezaji 7 hawatakuwepo kwenye mchezo wa kesho, hawatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitapambana kesho katika kutafuta pointi 3 muhimu. Thabani Kamusoko, Amissi Tambwe, Donald Ngoma, Yohana Nkomola, Pato Ngonyani, Pius Buswita na Abdalla Shaibu. Hawa ni wachezaji ambao moja kwa moja hawatakuwa sehemu ya kikosi cha kesho kwa sababu mbalimbali. Pius Buswita ni mgonjwa lakini pia ana kadi 3 za njano. Donald Ngoma bado anaendelea kuuguza majeraha, halikadhalika Yohana Nkomola. Thabani Kamusoko ameanza mazoezi kama ambavyo mara kadhaa tumemshuhudia kwenye siku 7 zilizopita za mazoezi au 6 niseme, lakini bado hajawa 100%. Kwa hiyo benchi la ufundi limeona si vyema kumjumuisha kwenye mchezo, kwa hiyo atakuwa nje ya mchezo wa kesho. Tunaweza kusema mengi sana, lakini ni mchezo wa ligi. Timu zote ni nzuri kwa maana ziko kwenye sehemu ya juu kwenye msimamo wa ligi. Tunaheshimu Azam, wamekuwa na msimu mzuri, wanapata matokeo nje na ndani kama ilivyo tafsiri ya ligi, kwa maana kiwanja cha nyumbani na ugenini. Lakini halikadhalika Yanga pia inapata matokeo sehemu zote kulingana na mchezo husika, kwa maana kwamba ziko mechi ambazo zimepata matokeo nyumbani na ziko mechi ambazo zimepata matokeo kwenye viwanja vya ugenini. Kwa hiyo ni wazi kwamba utakuwa mchezo mgumu kwa sababu kila timu inahitaji matokeo. Katika hali ya kawaida huwezi kuacha kuwashukuru mashabiki. Mashabiki wetu wamekuwa sehemu ya kila kitu ambacho tunakipata, na nichukue nafasi hii kuwaomba tena, mchezo huko saa 10 wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuisupport team, kwa sababu unapokuja uwanjani siku zote wingi. Siku kadhaa tulikuwa na swala la kibali cha mwalimu. Kama club tumeshafanya taratibu zote kuhakikisha kwamba swala la kibali linakamilika. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni upande wa serikali kutoa kibali, na naamini mpaka baada ya muda wa kazi leo kibali kitakuwa kimepatikana na mwalimu atakuwa sehemu ya benchi la ufundi kesho katika kutimiza majukumu yake. Kwa kama club tumeshafanya au tumeshafuata taratibu zote ambazo nchi yetu inahitaji zifuatwe na kila kitu kishawasilishwa sehemu husika. Kwa hiyo tunasubiri sasa serikali iweze kutoa kibali, kwa sababu unafanya jambo unafuata taratibu, kutolewa jambo hiyo ni sehemu ya pili. Kwa nadhani mpaka baada ya muda wa kazi leo kibali kitakuwa kimepatikana na mwalimu atakuwa anatimiza majukumu yake kama ilivyoada siku ya kesho kwenye mchezo. Kama kutakuwa na mabadiliko mengine basi tutaweza kujua hapo baadaye, lakini kwa sasa kama club kila jambo ambalo linatakiwa kufanyika. Ya taarifa yao ilitoka jana, watu wengi wameiona na kuipata pia. Lakini mara zote mimi huwa sipendi kuwalaumu waamuzi kwa sababu wana chama chao ambacho kinawasimamia. Kwa hiyo kwa upande mwingine huwezi kuitafsiri vibaya, wao wamesema hivyo. Kwa hiyo chama cha waamuzi ambacho kinawasimamia kimeona na kina jukumu la kuwakumbusha, kwa sababu walichokifanya wao ni kama kukumbusha tu kwamba kwenye mchezo sheria 17 zinatakiwa zizingatiwe. Yapo malalamiko mengi kuhusiana na waamuzi, kwa hiyo sio wao, vilabu vingi pia vinalalamika. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema, lakini watu wengi wanafahamu kwa nini waamuzi wamekuwa wanalalamikiwa. Chama cha waamuzi kipo, nadhani ni wakati wa kuchukua hatua na kuzingatia yale yote ambayo wadau wa mpira wamekuwa wakiyalalamikia. Tunahitaji tu sheria 17 zifuatwe. Mpira ni uwekezaji mkubwa, mpira ni maisha, watu wamewekeza kwenye mpira, wanahitaji kupata matokeo ambayo yako ndani ya sheria 17. Kwa hiyo hivyo lazima utambue. Unaposema Azam wameonekana wako vizuri kuliko Yanga, na mimi nitakwambia Yanga iko vizuri kuliko Azam. Huu ni mpira wa miguu, kila timu inahitaji kuheshimiwa. Hakuna timu ambayo imekuja kwenye ligi kwa ajili ya kupoteza mchezo. Zilizo juu kwenye msimamo wa ligi hata zilizo chini zote ziko kwenye ligi. Kupata matokeo unahitaji kupambana. Huu ni mpira wa miguu, unachezwa sehemu moja tu uwanjani. Basi.
Wameshatushangilia mara nyingi, ni jambo jema, sisi tunawakaribisha kwa sababu mpira wa miguu wakati mwingine ni mchezo wa kiungwana. Sisi ni watani wa jadi, hakuna uadui kati yetu. Kwa hiyo Simba wameahidi kutushangilia, sisi tunawakaribisha kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa kiungwana. Hakuna jambo baya. Tunawashukuru kwa namna ambavyo wamejitolea na namna ambavyo wameonyesha kwamba wako tayari kwa hiyo hakuna shida.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.